Dunia nzima kupitia YouTube pale pamoja na Wasafi TV. Tuendelee na swala la Bernard Morrison.
Yes, Bernard Morrison ana hiyo shida na mamlaka ya uhamiaji Afrika Kusini ambapo amefungiwa kama sikosei ni miaka 5 kuingia Afrika Kusini kutokana na hiyo kesi yake. Tulijaribu kama Simba kuingilia kati kuhakikisha ni kwa namna gani swala hili linamalizika, lakini kumekuwa na ugumu kidogo, na kwa hiyo sisi kama Simba tumeamua ku give up, na kwa mantiki hiyo ni kwamba Bernard hatakuwa sehemu ya kikosi pindi tunapoelekea Afrika Kusini kwenye mechi yetu ya marudiano dhidi ya Orlando.
Sawa.
Kuna kipindi chote ambacho mmeshiriki michuano ya kimataifa hapa hivi karibuni, kwa hii misimu mitatu mfululizo ambayo mnafanya vizuri, mmekuwa mnaishia kwenye hii hatua ya robo finali.
Mko sahihi?
Mara mbili kwenye klabu bingwa, nadhani zote ni kwenye klabu bingwa.
Yeah.
Sasa hivi ndio mara kwanza mnacheza shirikisho na mmefika kwenye hatua ambayo mara zote ambayo ndio mlikuwa mnaishia kwenye klabu bingwa. Sasa safari hii mapema kabisa iliwekwa wazi dhumuni na lengo la klabu msimuni kufika hatua ya nusu fainali, kwa sababu mara zote mmekuwa mnakwamia kwenye robo fainali, na sasa hivi ni hatua moja tu imesalia kabla ya kufika kwenye malengo makuu ya klabu ambayo imejiwekea katika msimu.
Yeah. Yeah.
Hii nadharia au kuwa katika hii position sasa hivi ya kwamba mko one step away kutimiza lengo la klabu la kufika nusu fainali sasa hivi, pressure hii inawaingia vipi wachezaji pamoja na uongozi kwa ujumla
Kwanza ndiyo malengo ambayo kocha Pablo Franco Martin alipewa. Wakati tunaingia naye mkataba tulimweleza wazi kwamba msimu huu tunaitaka nusu fainali kwa sababu robo fainali tumeshacheza sana, na kawaida ya Simba unachokifanya mwaka huu, mwaka unaofuata unapaswa kuendelea mbele.
zaidi?
Kwa hiyo coach anafahamu kabisa malengo yangu, malengo ya taasisi msimu huu ni nusu fainali. Kwa wiki nzima hii anaishi kutafuta ni namna gani anatimiza malengo ya taasisi. Kwa hiyo hata yeye pia anawafikishia wale ambao wanamfanyia kazi, kwa maana wachezaji, kuambia kwamba malengo ya klabu ni kufika nusu fainali. Lakini kama haitoshi, tuna kundi kubwa la wachezaji ambao tumecheza nao robo fainali mbili. Kwa hiyo hata wao wana hilo deni kwamba robo fainali sio malengo ya Simba. Yaani leo hii tukitoa robo fainali, kila shabiki wa Simba ataumia, atasikitika, hakuna ambaye atajivunia kufika robo fainali kwa sababu sio kitu kipya. Tena mbaya zaidi ni kwamba ni robo fainali ya mashindano ya pili kwa ukubwa Afrika. Robo fainali mbili zilikuwa za mashindano ya kwanza kwa ukubwa Afrika ambayo ni ligi ya mabingwa, ili ni kombe la shirikisho. Kwa hiyo hatuna cha kujivunia hapa kama Simba Sports. Cha kujivunia sisi ni walau tufike nusu fainali. Kwa hiyo kila mmoja anaibeba hiyo pressure na kuhakikisha kwamba anatimiza malengo ya taasisi.
Bwana, vipi mzigo haujaongezwa zaidi kumotivate?
Bonus.
Sisi tuna bonus zile za kisheria ambazo ukishinda kwa mfano nyumbani una mzigo wako, ukishinda away mzigo unaongezeka, ukidraw nyumbani una kamzigo kako, ukidraw away kuna mzigo, ukifungwa tunaombeana dua.
Una mzigo wako.
Kwa hiyo nashukuru Mungu.
Na kumshukuru Mungu.
Hiyo ndo structure ilivyo. Lakini tuna bilionea kijana ambaye pia anapenda boli, Mo Dewji.
Akifurahi
Ni swala tu la kuamua.
Sawa. Ahmed bwana, huyu ni Nasri Boban wa pale Mtoni Jupiter, mashine ya mbao. Anasema mwambie Ahmed Ally bwana afanye ziara ya hamasa kwetu Mbagala, tuamshe pamoja kuelekea Jumapili kwa ajili ya kuwavutisha pumzi ya moto Orlando Pirates. Amekupa wazo hilo?
Hilo la Mbagala labda nilisemee kabisa, nimekuja nalo. Mbagala of course ndio kuna watu wengi zaidi na ndio kuna watu wengi unaweza kusema wanakuja uwanjani kwa sababu kwao inakuwa ni karibu.
ni karibu sana.
Yes. Na siku ya Jumamosi, nasi yasikie vizuri hapo na wakazi wote wa Mbagala.
Ndio.
Siku ya Jumamosi kuanzia saa 3 asubuhi tutakuwa na magari maalum ambayo tutaanza nayo pale maeneo ya Sabasaba. Tutasimama pale Sabasaba, tutakula zetu ngoma za kutosha, tutauza na tiketi pia pale pale maeneo ya Sabasaba. Kwa hiyo wakazi wote wa Mbagala, wa maeneo hayo ya Sabasaba hapo Mtoni na nini, tukutane pale. Tutasimama kwa muda kama walisali moja hivi, tukiimba, tukicheza, tukipeana hamasa, lakini kubwa kabisa tukiuziana tiketi. Tukitoka hapo tunaamsha na kwenda Mtoni kwa Azizi Ali, tunafanya hivyo hivyo.
Ndio.
Kutoka hapo tunaamsha tunakwenda zetu Mbagala ile ya Sabasaba pale, tunafanya balaa kama hilo.
Naam.
Tukitoka hapo tunakwenda Zakiem, tunafanya balaa zito. Tukitoka Zakiem tunakwenda Mbagala rangi tatu pale, kwenye kitovu cha Mbagala tunafanya balaa la kutisha hapo, alafu tunakunja tunaitafuta Chamazi.
Naam. Ndio.
Naenda mpaka Chamazi Magengeni ambapo ndo Chamazi mwisho pale, tunasimama tunafanya balaa kama hilo, tunauzia watu tiketi. Tuking'oka hapo tutaangalia tukifika pale Azam Complex tusimame ama tupitilize. Njia ndio hiyo hiyo bwana.
Ndio hiyo hiyo.
Tutaangalia sasa tusimame au tupitilize. Umeona? Ila tukitoka
Mnaweza mkasimama pia mkamhamasisha hata Zaka atokee.
Mumuuzie hata yeye tiketi.
tumuzie na kuhamasisha ni kweli, wamelala watu wa kule, wamelala. Wamefunga polisi, wamesahau yani shida zao zote, kama wanaweza kashuka daraja pointi zao.
Hizo.
Kwa hiyo tukitoka hapo na kwenda Mbande, subiri bwana Ahmed, nchi ya kwetu hii.
Bana sawa.
Tunakwenda mpaka Mbande. Mbande pale tunasimama, tunaamsha amsha vya kutosha, tunauzia watu tiketi. Tunanyoka, tunakatiza katikati hapo Kitonga, Msongola, Ndondwe mpaka Mvuti, tunakunja mpaka Chanika mwisho Msumbiji pale.
Bwana.
Pale nafanya balaa zito vile vile. Sio umeelewa bana eh?
Ndio.
Tunauzia watu tiketi, tunacheza na kuimba. Tukitoka hapo Chanika tunajiunga mpaka Pugu. Pugu pale tunasimama vile vile, tunafanya kama ambavyo tumefanya huko kwingine. Tukitoka Pugu Gongo la Mboto. Baada ya Gongo la Mboto tunamalizana safari ya kurudi mjini tena. Kwa hiyo watu wa Mbagala na maeneo hayo, Jumamosi tukutane barabarani.
Safi sana.
Kuna clip niliona bosi anakuambia unafanya kazi vizuri. Najua tu baada ya msimu huu nafikiri
Na siku ile lazima,
Kuna kibasha kilitembea hata pale.
kuna
hata siku ile ndo nilikuwa nataka kusema siku ile lazima alikuona.
Bwana, sawa. Salum Pilimo.
Si ndio maana hapo Mwanaidi kaishi Cuba, si ndio maana unaona kaanza kwenda.
Na ndio itakuwa na ndio itakuwa mahali yako hiyo aloniona Jumamosi.
Salum Pilimo wa Pugu anasema Ahmed bwana amwambie semaji letu la CAF aondoe shaka tarehe 17 pale Lupaso kutatapika. Kikubwa wachezaji wetu wasituangushe, wapambane jasho na damu, na majirani zetu Utopolo tunawakaribisha waje kuiangalia VAR.
Kabisa.
Siku hiyo itakuwa ni VAR tu na dakika zote 90 watu wachie wenyewe. Mkwandu Zejembe kutoka Nyanzwa Kilolo Iringa anasema ila kwa sasa yupo Kurasini. Anasema Azam jana walinifikirisha sana, yani walikuwa active kila idara. Msemaji wa Simba namkubali sana, yupo vizuri sana na anapambana mno. Mungu ambariki kila siku.
Amin.
Beka Blega wa Tabata anasema muulize, mbona tunasikia Morrison aliiba gari, ni kweli? Mameneja bora kuwahi kutokea ni Ahmed Ally, na sisi kama mashabiki wa Simba tunajivunia sana kuwa naye, na naumia kwa nini tulichelewa kumpata meneja bora kama huyu, ila wakati wa Mungu ndo wakati sahihi,
yeah.
Ni kweli, ni kweli.
sina shaka na hilo. Kamaliza hivyo. Hizo ni za moja kwa moja kuelekea kwako. Lakini wewe naitwa Salom Pilimo Wapugu Bangulo anasema Ahmed, okay, anasema ondoa shaka, hakuna tabu yoyote, anakuondoa shaka wewe kwamba wana Simba tarehe 17 mambo yatakuwa mazuri na kutakuwa kuna tabu yoyote.
Okay.
Mwanaidi, una lolote huko?
Yes. Lolote nitakuwa nalo, lakini baada ya kupisha kwanza.
Basi hakuna tabu yoyote baada ya hili hapa.
8.